Unaangalia Maalim Shabani Online TV, jicho lako fahari yetu.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa ni siku bora, siku njema kupitia Maalim Shabani Online TV, mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa. Leo tukiwa tuko nje ya studio na tunaianza mada iliyo bora kabisa, mada ya ndoa. Mgeni wangu hapa ni Maalim Shabani, tukiwa tumekaa pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Tunazungumzia ndoa. Labda tutaanza kwanza, ndoa ni nini? Maalim Shabani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tunazungumzia ndoa, Sheikh.
Naam, naam.
Labda tu kwa faida tu ya mtazamaji, mara tu baada ya kuwa umetoka kumsalimia mtazamaji, tuingie moja kwa moja kwamba ndoa ni nini?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kuwasalimieni salamu hizo za watu wa peponi, leo tupo katika masala ya ndoa.
Naam.
Swali lako umeniuliza ndoa ni nini?
Ni nini?
Ndoa kwanza ni ibada.
Tayib.
Yani jibu lake kiufupi, ndoa ni ibada.
Ni ibada.
Na tukienda kiurefu zaidi, ndoa ni utulivu. Ndoa ni sakina, yani utulivu bimaana.
Naam. Naam.
Wanasema ndoa ni sababu pia ya kumpeleka mtu peponi.
Tayib.
Hii ndoa unavyoijua. Ndoa wanasema ni amana. Ndoa ni nini?
Amana.
Kwa nini inakuwa ni amana? Kwa sababu wanasema miongoni mwa maumbile aliyoumbia wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amana. Yatakuwepo yanatumika mahala husika tu. Wanasema si kila kiungo chako waweza kukitumia utakavyo. La hasha, jicho lina mpaka wake. Mguu una mpaka wake. Ndio maana Qur'ani inatuambia mtu ukienda nyumbani kwa mtu basi usiingie ndani mpaka uruhusiwe, mpaka wakupe ruhusa ingia, na wakikwambia rudi ondoka.
Di maana upige hodi kwanza.
Achana na hodi, yani uombe ruksa ya kuingia mle, yani ya kupewa mle ndani. Mfano unaweza ukapiga hodi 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 hodi, akakwambia usiitikiliwe, akwambia na mtu akakwambia kabisa usiingie wala usichukie.
Usiitikiliwe.
Kwanza hujui anafanya nini mle ndani. Inawezekana ni muda wa faragha. Wewe unaonaje hilo? Likiwa ni muda wa faragha alafu wewe unaingia, uone unaenda kuharibu majambo.
Tayib, kweli.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anapolisema jambo basi analisema kwa mapana yake. Na pili, Mtume sallam amesema ukipisha hodi mara tatu kama hujajibiwa rudi. Ukiendelea kuongeza mara nne ni makosa. Hodi ya kwanza, hodi ya pili, au salamu alaikum, salamu alaikum mara tatu hujajibiwa rudi.
Ya pili.
Mshanifahamu vizuri? Hapo tunapata amana ya miguu. Ina maana si mguu unakwenda kila sehemu, ina maana hapa unatakiwa urudi. Ukitaka kulazimisha unafungua mlango wa makosa. Ndio maana nikasema ndoa ni amana, na kwa kila kiungo chako ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia mwanadamu basi ni amana.
Ndoa ni amana, na kila kiungo alichokuumbia mwanadamu, wewe kiumbe, ni amana tosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini imekuwa ndoa ni amana? Hii ni sehemu ya kwanza tukiwa tumeanza hivi tukizungumzia mada za ndoa. Hii mada itakuwa na uendelezo sehemu zitakazofuata. Endelea tu kusubscribe Maalim Shabani ili uweze kuyaona haya, lakini pia kuna nafasi ya kushare, kulike na kutuma kile ambacho unaona kinafaa ili tuweze kuwa bora zaidi. Jicho lako ni fahari kwetu sisi. Maalim, nikirudi kwako sasa, kwa nini tunafunga ndoa?
Tunafunga ndoa kwa mambo mengi. Kwanza tunapata utulivu wa nafsi zetu.
Wa nafsi,
Yaani tunafunga ndoa tunapata utulivu wa nafsi zetu.
wa nafsi
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawajalieni nyinyi wanadamu, yani akawaumbieni wake, akawaumbieni nani?
wa Ta'ala wake lai.
Wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu.
Ina maana kumbe mtu kama hajaoa utulivu hakuna.
Hana.
Kumbe utulivu haupatikani kwenye mali wala kwenye pesa.
Utulivu unapatikana kwenye ndoa.
Utulivu unapatikana kwenye ndoa.
Tayib.
Na hiyo ndoa yenyewe upate sehemu sahihi na mtu sahihi. Yani kwamba muolewa aolewe na mtu sahihi na muoaji aoe mtu Umeshanifahamu?
sahihi.
Utapata ule utulivu wa ndoa. Vikikosekana hivi vyote, ndo kama wale wanaosema ndoa ni ndoano. Mimi niwaambie ndoa si ndoano, ndoa ni utulivu. Mshanifahamu vizuri? Ndoa ni kurefresh akili. Mara nyingine unaweza ukataka kufanya jambo, unalitafuta ufumbuzi wake, unalitafuta, lakini mwanamke anaweza kuja kukwambia hapa usifanye hivi. Na kweli ukifanya unapata ufumbuzi wa jambo. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye alikuwepo, ilikuja amri masahaba wanyoe nywele zao, wanyoe nywele zao zote.
Alayhi wasallam,
Kuna jambo lilitokea, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha masahaba wanyoe nywele zao zote.
nywele zao.
Sasa lile jambo masahaba liliwachukiza. Mwingine mtu nywele zake nzuri, akiwa na nywele zake, unajua Waarabu nywele zao, mwenyewe anajua namna anavyozitunza. Sasa kesho leo namwambia azinyoe, ikawa kama kidogo lile swala limeleta ukakasi. Mtume akarudi nyumbani kwake amehuzunika, amehuzunika, anasema watu imekuwaje, nawaambia hili alafu hawakubali. Kilichotokea pale, ilikuwa ni Bibi Khadija kama sikosei, akamwambia tatizo ni nini? Akamwambia njoo hapa. Hawataki kunyoa, hebu njoo nikuanze wewe. Akamnyoa nywele. Angalia mtume wa Allah huyu kachaguliwa na Mwenyezi Mungu mtakatifu, lakini kwenye hili jambo lilimvuruga. Akamwambia wewe usiambiwe wanyoe, wewe njoo kwanza nikunyoe wewe, alafu nenda. Wakikuona umenyoa tu. Na kweli alipofika kule, mtume mpaka mtume kanyoa, sisi bado. Wale mabwana wakaanza nao kufanya fikira za kunyoa zile nywele. Sasa pointi ni nini ninayotaka kuizungumzia hapa?
Tayib.
Kwamba mwanamke ni sehemu ya kurefresh akili yako. Ukizongwa na majambo, ukienda kwa mwanamke anaweza kukueleza jambo likakusaidia. Mshanifahamu vizuri? Mwanamke ni sehemu pia ya kustarehe mwili wako. Mshanielewa vizuri?
Katika kupata ule utulivu.
Utulivu. Leo Shemungia utoke naye tu mwanamke si wa kwako, mmefuatana njiani, au sivyo?
Ndio.
Hata mupite mitaa ambayo nyinyi ni wageni, wewe utakosa amani kwenye nafsi. Lazima utajisikia tu, hawa nione hamna mtu kwa hata mmoja anaonifahamu fahamu yuko maeneo ya huku. Umeshanifahamu vizuri eh? Na mfano mwingine, wewe angalia wale watu ambao wanakwenda guest mathalan, namna wanavyoenda kama ni wezi vile. Umeshanifahamu? Yaani ile kuibia ibia.
Kuibia ibia.
Wewe unakuta mtu anaishi Kariakoo au mtu anaishi Gongo la Mboto au anaishi Ubungo, kisha anaenda kutafuta guest Mbagala huko. Subhanallah. Huko kote, na maana huko alikopita lengo anajificha kwamba hataki watu wafanyeje, wamuone. Shida gani yote? Na mara nyingine huyu anayemchukua kwa maficho hayo yuwatumia gharama nyingi kuliko angeoa. Ndio maana akasema ndoa ni utulivu, ndoa ni amana, ndoa ni kurefresh akili, ndoa ni kustarehe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kila mmoja aiombe hii dua, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ya Rabbi nipe katika dunia hii wema.
Fi dunia hasana.
Wema uliokusudia hapa ni kupata mke mwema.
Wema uliokusudiwa hapa ni kupata mke mwema. Ikiwa hii ni sehemu ya kwanza katika mwanzo wa vipindi vyetu vipya kabisa, vipindi vya ndoa, na yote haya unayapata kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Subscribe Maalim Shabani ili uweze kuyapata haya mengi na mengine kupitia hapa. Kuna mambo mazuri yanakuja. Subscribe Maalim Shabani ili uweze kuyapata haya. Maalim Shabani, tukisoma katika vile vitabu vya ndoa naona kuna sehemu imeandikwa kwamba labda asioa asifunge. Hii ilikuwa na maana gani? Asioa afunge.
Yaani asiyeoa afunge.
Afunge.
Makusudio mtu akifunga, unajua mtu anayekula na kushiba kiwiliwili chake huwa kinafanya kazi, kinachemka. Kuna vitu kila lazima vitoke. Mwili wa mwanadamu kama gari bwana. Gari leo usipomwaga oili shekhe, mtihani. Laweza likafa hilo gari lenyewe. Lisipotoa moshi mtihani. Umeshanifahamu? Sasa mwili wa mwanadamu, yani maisha, vyombo unavyoviona hivi vinavyotengenezwa, kopi yake inachukuliwa kwa mwanadamu. Ndege inapaa, lakini asili yake ile ndege imekopiwa kwa ndege hawa wanaoruka. Hii ndege inayobeba watu, ukiangalia shakili yake kama ndege
Anavopaa yule.
anavopaa namna vile. Umeshanifahamu vizuri? Na ndio hivyo hivyo Ukikiona chombo chochote kile kinatembea ardhini, basi kopi yake kimechukuliwa kwa mwanadamu. Unakuta gari imewekewa mbele taa, ni mfano wa macho. Gari ina mafuta, gari inatiwa sijui petroli, sijui dizeli na kadha wa kadha. Na hivi vitu kuna muda vinatoka, mfano kama oili, kuna muda lazima umwage oili. Unashafahamu? Na mwili wa mwanadamu uko hivyo hivyo. Sasa mwanadamu anakula, anashiba, lazima kuna vitu vitatakiwa vitoke katika mwili viende nje. Havitokei kwa njia ya haja kubwa, kuna sehemu yake special na kuna mandhari yake special, lazima uvitoe hivyo vitu. Sasa ili mtu apate ule udhoofu wa kuto kuchemka kwa mwili asitamani, anatakiwa afunge. Usimuona mwezi wa Ramadhani, ukifunga mchana unakuwa hutamani mwanamke wa aina yoyote.
Tayib.
Kwa hiyo unajiuliza, hata hapa nikimtamani nitamfanya nini? Nguvu yenyewe sina hapa, nimechoka, nimedhoofika na njaa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yule asoweza kuoa afunge.
Kuoa afunge.
Lakini sasa swali basita, swali dogo tu la kuuliza mimi na wewe na mtazamaji wetu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanafunga mchana, ndio muda watu wanatembea tembea, uende ukakuta mwanamke katembea na nini. Lakini usiku ulikopo huwezi kukuta mwanamke yatembea peke yake tu barabarani zama za Mtume. Huwezi kukuta mwanamke masokoni. Zama zetu tulizo nazo leo, usiku ndo kuna kucha.
Tayib.
Yani usiku ule ndio mchana.
Ndio mchana.
Kuna baadhi ya maeneo ukienda ni balaa. Baadhi ya maeneo ukienda ukiangalia unaweza kusema hapa kama si Mungu kugeuza hii ardhi sasa hivi juu chini chini juu, unaweza kusema hapa sidhani kama kuna balaa gani inaweza likatokea muda wote. Ni hatari. Sasa unakuta mara nyingine saumu yenyewe haifui dafu. Yale makusudio yaliyolengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu usiku ndio unashiba.
Salam.
Sasa ule muda unashiba ule ndio wanawake ndio wanatamata, sasa ndio wana kama vile wanasema mbuzi afunguliwa zizini. Ndivyo namna usiku ulivyokuwepo wa zama zetu hizi. Na ukitaka kuliamini hilo, wewe usiku tembea barabarani uone habari yake. Ndio maana tukasema kuoa ni wajibu. Mpaka baadhi ya maulama wanasema kuoa ni wajibu, lazima mtu aoe.
Ni wajibu.
Kinyume cha hivyo mtu atatudanganya tu, huyu atakuwa muongo, kuna kitu atakuwa anakifanya. Sasa kiufupi kwamba saumu ipo, lakini saumu yenyewe na zama zetu tulizokuwa nazo kama haifui dafu.
Naam.
Mtu anaweza akafunga lakini bado nafsi yake unakuta bado yatamani.
Mtazamaji wa Maalim Shabani, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu hiki, nikwambie tu hii ni ndoa, na leo ikiwa ni sehemu ya kwanza tumeanza hivyo. Hapa niko na Maalim Shabani akiichambua ndoa ama akidadavua ndoa kwa namna moja ama nyingine. Maalim, tumalizie. Nadhani umesema kwamba tunaoa ili tupate utulivu. Kwenye ndoa kuna ladha
Yani sio kuna ladha, kuna maladha ndani ya ndoa.
ndani ya ndoa.
Ladha iliyokuwa mzuri, hatari kweli kweli.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tukiwa tunahitimisha hivi, ndoa ina ladha na yote haya utayapata. Ladha hii ikoje kwenye ndoa? Basi endelea tu kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Tukiwa nje ya studio siku hii ya leo, mgeni wangu hapa ni Maalim Shabani, lakini nyuma ya kamera alikuwepo kijana mtulivu kabisa wa jina wa mgeni wangu hapa, naye akijulikana kwa jina la Shabani. Kutokea hapa nje ya studio zetu za Maalim Shabani Online TV, mimi ni Sheikh Mungia, lakini kwambie tu kipindi kijacho ni utulivu na ladha kwenye ndoa. Hivi vitu vikoje? Endelea subscribe Maalim Shabani. Wabillahi tawfik. Unaangalia Maalim Shabani Online TV, jicho lako fahari yetu.
Ya Allah, Ya Allah, Ya